Ajabu ajabu kila mtu anayafanya. Kwa hiyo hata kama yule mwanamume kweli, mwanamke kweli itakuwa amekosewa, lakini hata yule mwanamke naye yule mwanamume naye atakuwa na matatizo. Kwani mimi siwezi nikabezi sana, sijui proud to be, mimi sio mtu wa nabishana na mtu kwa ajili ya dini, sijui huyu amefanya hivi, mimi nao wana matatizo yao. Kila siku tunasikia sijui mtoto amebakwa, sijui imbi, yani hivi mara hivi mara vile, amebakwa madrasa, mara amebakwa na ustazi, mara kabakwa sijui na kiongozi gani. Na nyinyi mnajua ni vitu tunafushana aibu na kuheshimishana. Lakini watu wengi, mambo wengi wanaofanya ni ya kipumbavu na ni ana tabia mbaya. Wewe nefi kaza tu ni kuongea hapo ku like live waka. Mashehe wengi tu gani like live hapo jamani, like live tunaenda mbele. Naona live zimeganda hapo hapo. Tunaendelea. Jamani, samahani sana. Mpaka nimejisikia vibaya. Kwa hiyo Humphrey Polepole ndo kashakufa. Leo nimekunirekodi rekodi upumbavu wenu huko. Pelekeni mbele huko manini yenu huko, sio hata manini. Grand Professor amesema kwamba nini unaita? Inaweza kaita mtanganyiko. Mkanganyiko ndo mtu anakiposti, ndo anachokipenda. Mimi nashindwa kuelewa kwa nini tunakuwa hivi? Kwa nini tunakuwa hivi? Na hapo hawanauliza bei ya usafirishaji. Mimi hata sijui. Mimi hata sijui Dagoda anataka nini hawa. Mimi hata sielewi. Nimeshuka huko Ujerumani nilipo. Huku VIKI, huku kule Ankoti, mara huyo ameandika hivi, Rais wa Grade tukasema, huyo sijui amesema Teresa. Sasa Teresa ni nani hapo nchini mpaka mwanze kumsambaza huyo mtoto? Vitu vingine viache huku ku TikTok. Ha? Vitu vingine viache huku TikTok. Mengine ya Instagram iache huku. Kama una page yako unataka habari yako, wewe ni mtu mwenye matunda. Ah, sawa VIKI Makeup, asante sana. Yaani kama mimi hapa naweza kuchapisha kitu ambacho sina uhakika nacho, sio vizuri. Yaani kwa nini? Mtu unang'ang'ania jambo fulani ndio hilo liko hivi wewe. Mimi nashindwa kuelewa ndugu zangu. Mimi naona kama mtu akiwa ana shughuli za kufanya, tafuta tu ubunifu. Tafuta tu ubunifu. Mwingine wa kufanya ili upate followers. Maana mtu ananiandika mimi kwenye page yake. Hata akili sina, hela sina. Mtu unang'ang'ania kuniambia sijui yule rais wa graduate kafanya hivi. Mna akili nyinyi? Waandishi wa habari ni wapumbavu kama wapumbavu wengine. Tulieni. Tulieni, relaxini. Chuja habari ndio iposti. Tunaendelea jamani. Nimeona Z Cute jamani na Dully Sykes wametoa wimbo mpya. You my African queen never seen before. Give me some more. Where the back, baby. Sasa si ndio watu wanavyoniona huko sina akili. Tuache tu dunia huko. You my African queen never seen before. Nakwambia subiri kesho uone Nifa kajenyea. Rais wa gari tukasema Nifa kajenyea. Hapa hapa mimi wakati Nifa juzi ameingia kwenye live yangu tukaongea tu vizuri. Ila sababu nimesema Nifa kajenyea ndio atachukua kipande kile. Rais kasema Nifa kajenyea. Dada watu hajakasirika. Kakasirika. Yaani kwa nini mimi amenisema hivi? Sasa mimi nimemkosea nini? Hapo hata hajui kama mimi kwa nini nilisema kajinyea. Na ndio maana mimi nasema hivi, mimi siogope mtu yani kama kitu nikiongea kwa mdomo wangu. Njoo na ile video mimi niongea. Njoo nayo. VIKI samani. Hii video huyu si wewe huyu unakomola kama kibaraza. Ndio. Hapo ulikuwa unaongelea nini mpaka ukanisema mimi kutaja jina langu? Nakwambia. Nakwambia. Siku mimi hapa nimetoka hapa. Nilikuwa naongea kwenye live sijui nilipost video. Mimi nilikuwa naongea mambo yangu mwenyewe kwamba mimi nataka nisuke nipendeze huko Ujerumani. Mtu akaenda kuchukua ile video, akaenda kumwambia mtu, Rais wa Graduate amesema kwamba wewe au unavaa tu mawigi kila siku. Yule dada alimchamba, hakumbakisha. Kosa nyingine anapenda kugombanisha watu. Hata yale mambo ya huyo nani sijui FAYMA anamgeza PAULA. That is nonsense. That is nonsense. Tunang'ang'ania kupaisha kauli amemgeza PAULA, amemgeza PAULA FAYMA. Yeah. Lakini uwezo kumkuta miadala amepost hicho kitu. Ndio maana watu wengine wanataka kuhojiwa na watu wapumbavu pumbavu. Mwingine naye are you married? What is married? Anamuuliza Hamisa are you married? Kwani hujui kama Hamisa ameolewa? Vitu vya muhimu vikitokea haka. Vitu vya muhimu watu hawaposti. Mtu anamuuliza Hamisa are you married? Hamjui kama Hamisa kaolewa? Hamisa kaolewa? How are you? Hello, how are you? Are you married? When we want the real news they hide. They hide. Tena hawaposti kabisa.
Wanajifanya kama hawajaona lakini wameona. Ndio mambo yanakuwa mkanganyiko. Haya sasa tukitoka huku nako tunakuja kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi anasema kwamba oh jamani, harakati zimekuja zimeharibiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kipindi kile mwaka jana kati harakati zinaendelea. Mimi sio mtu wa harakati wala mimi sichochei chochote wala sichochei ugomvi. Kipindi kile kati vitu vinaendelea. Kila mtu alikuwa yeye tunajua yani ile siku hatujui kama havikupanga vile vitu vitokee. Asante sana Vegas Beauty. Havipanga vile vitu vitokee. Lakini tusio kufuata mikumbo. Haina muhimu. Kila mtu alikuwa mwanaharakati. Akaja mtu sio anaitwa Kabili Kabali, wakaanza kumfuatia Kabili Kabali, jamani, mwamba noma huyo. Kabili Kabali mtu mwenyewe hamjui hata kwa sura. Watu mkaanza kumsikiliza Kabili Kabali anasema Kabili Kabali ndio cha kweli. Tumieni akili. Tulieni. Kama kitu kinaweza kutokea kinaweza kikatokea. Haya. Nimeona Kim Kardashian jamani kwenye penzi zito na mpenzi wake. Ila wanaume wana shida jamani, yule mpenzi wake Kim Kardashian anavyojitahidi kumfurahisha huyo Kim Kardashian. Anakwambia anapambana. Hapo Kim ana watoto watano hapo. Na wanaharibu miundombinu wanawasaidia wao. Kabali kabali. Huyo huyo. Mimi nakasirika kwa sababu hatuna akili. Hatuna akili, tutumie akili. Ndio maana mambo mengi yanashindikana. Tutumie akili, yani tuwe strategically. Lakini huyo mtu amemka asubuhi, kuna kingine nacho nilikuwa nakiona Instagram. Nikamwambia wewe, sasa ya nini yote haya? Unapata nini? Ah, nataka nitete. Unatetea nani? Yaani wewe kukamata kukupiga tu mtu anakusukuma tu hivi pa. Yaani achukue sasa akakupiga anakusukuma tu vu. Unaenda huko wapi sijui. Umepotea. Kwa vijana ndo mimi najita sijui majenzi najua kuna nyinyi mna nguvu sijui majina nyinyi ndio mnapata kupata likes huko Instagram sijui TikTok. Likes haikusaidii chochote. Wewe kama unajua sana unajifanya wewe unajua sana kusambaza vitu vya watu, acha umbea. Acha umbea, mambo mengine hayana hata maana. Mimi ndio ni mbea lakini siwezi nikakaa niketi nikae sijui nianze kupost post jamani. Mimi ndo hata vitu vingine mimi kila kitu naona kuna watu wengine wanatapeli mitandaoni huku. Wanauza mawigi wanatapeli mitandaoni. Ndio maana nasema kila siku nyinyi hamna akili. Samanini sana kwa sababu nitawakwaza. Lakini wengi wetu hatuna akili za kuzaliwa. Wigi unaona limechambuka, mtu anakuzaa 40,000. Kwa nini 40,000 usiende kusuka kama mimi ukapendeza? 40,000 mtu anaenda kuuzia kitu wigi la 40,000, wigi refu 40,000. Hata fupi lenyewe sio 40,000. Mtu nawe anaenda kununua, unaagiza tena kwa wingi. Mnaagiza. Ndio maana mnaliwa hela. Kuna mwingine naye alikuwa Instagram anauza vitu. Anatoka na majibu mabaya. Anawachamba, bado mwingine anaenda kununua hela. Anaenda kununua wigi hapo hapo. Hao watapeana sijui Free Laden huyo. Ndo hao hao nao. Jamani tutumie hata akili za kuzaliwa. Hebu tuwe hata na kuogopa. Hela inaweza kawa ndogo lakini hebu jaribu kuwaza hilo ingekufikisha wapi wewe? Ha? Nimekuja kuona napo naona sasa hivi naniliu. Sio wigi, anauza mashuka. Kuna mwingine nimeona anauza mawigi mpenzi. Salafi, nimeona anauza mawigi 40,000. Ni ana vibaya mno. Kawatapeli watu. Tumieni akili. Na kuna mwingine wewe Instagram na anatapeli tu kila siku. Kila siku tu tunaongea watu wanaongea kuhusu utapeli. Haya ukitoka hapo kuna mwingine anauza mixer 20,000. Jamani, hizo mixer zitakuja kubwabua watu. Na ukiona tu product ishakuwa nyingi kwa bongo ujue kuna walakini. Mixer 20,000. Hadi kichwa kinaniuma hiyo mixer 20,000. Hapana jamani. Mimi ndo maana hata nilivyokuwa huko mambo ya kupodoa podoa nilikuwa sina. Nilikuwa sina. Wigi nchi za 62 20,000 ndo hapo. Yaani ndio mshtuke jamani guys, tuone makini. Hali ngumu sababu kila mtu anatafuta upigaji wake. Naomba nimpandishe dada wa Katoro. Sijui hata yuko wapi huyo. Ngoja nimtafute.